La wananchi wa Tanzania. Na mshindi wa tatu anapata pesa taslim shilingi 600,000. Asante sana. Kwenye mashindano ya dunia 2017. Anapata kwenye mashindano ya dunia 2017. Anapata.
Lakini pia tumeanza kuona pia hata vilabu vinafanya vizuri, vinatupa heshima kwa ngazi za juu Afrika, na sasa tunapambana ili tuende huko huko. Timu yetu ya Simba Sports Club, na wote mnajua kwamba leo anashuka pale kwa Mchina, kwa Benjamin William Mkapa, maana yake uwanja wa Taifa, kupambana dhidi ya TP Mazembe kwa utamaduni wetu ule ule na mkakati wetu ule ule na wembe ule ule. TP Mazembe leo tunamnyoa. Wajibu wetu wa Tanzania ni kuiombea timu yetu pia ya Simba ifanye vizuri leo. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa anasema mimi niko hapa moyo huko. Hapana, mimi niko hapa na moyo huko hapa, lakini Watanzania wote huko huko. Kwa hiyo tumeanza kuona mabadiliko kwenye sekta ya michezo, na mimi nitumie nafasi hii kupongeza Wizara ya Michezo, Habari na Utamaduni na Sanaa kwa kuendelea kuimarisha kwenye sekta zote, na tumeanza kuona mafanikio ambayo yanakwenda karibu kama maeneo yote. Wasanii wetu wamekuwa maarufu pia bara la Afrika, na filamu zetu zinaonwa sasa maeneo yote. Hongera sana wasanii. Riadha, viongozi mko hapa na rais huko hapa. Tumeanza kuona pia riadha inarudi tena ile ile akina Filbert Bayi na yule katibu mkuu wako yule anaitwa nani? Gide Gudai. Hawa ndio walianza kuonyesha kwamba riadha inaweza kuleta heshima ya nchi hapa Tanzania. Endeleeni kuimarisha jitihada zetu, turudishe tena riadha kwenye njia ili turudi tufanye kama walivyofanya hawa wakina Shahanga na wengineo wa miaka hiyo, na matumaini tunayo, na leo tumeona na mmeona pia washiriki hata mataifa ya nje leo yameshiriki. Kwa hiyo riadha tunaitegemea sana. Upande wa mipira kama nilivyoeleza, kwenye ngumi tumeanza kushuhudia Watanzania wakigonga na kuchakaza wengine mataifa ya nje. Nitumie nafasi hii kumpongeza Hassan Mwakinyo, bondia wetu nchini anayeendelea kutupa heshima hapa nchini, na juzi juzi alikuwa Nairobi akipambana na mpambanaji kutoka Sweden, alimtungua na kuchakaza uso wake huko huko Nairobi huko. Tunamwombea sana aendelee kufanya hilo. Tunataka na sisi tuwe na bingwa dunia wa masumbwi kutoka Tanzania. Inawezekana na ni zamu yetu.
Mwaka huu ni miaka 35 inatimia tangia kifo cha marehemu baba yetu. Familia kwa kupitia Sokoine Memorial Foundation na Wanamonduli na Arusha tumekuwa na utamaduni wa kumkumbuka mzee wetu ikiwa ni sehemu ya ibada ya kumwombea. Hayati Sokoine katika uhai wake alipigania haki na uzalendo. Alipinga kwa vitendo dhulma, rushwa, unyanyasaji wa aina yoyote. Alihakikisha rasilimali za taifa hili zinawanufaisha watu wote na hasa wanyonge. Alisimamia upatikanaji wa huduma za afya, maji na elimu kwa usawa bila ubaguzi. Na sisi tunafarijika kuyaona haya aliyokuwa anayasimamia hayati Sokoine yakitekelezwa kwa vitendo na mzalendo na mamoja, rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Familia na Wanamonduli na Arusha kwa ujumla tunamuunga mkono rais na viongozi wote wa awamu ya tano Tunaendelea kuwaombea ili dhamira njema mlionayo kwa Watanzania iweze kutimia. Katika kipindi cha miaka mitatu serikali hii tumeshuhudia ujenzi wa hospitali 67 na vituo vya afya 352. Swala la afya ni moja kati ya maeneo ya vipaumbele katika Sokoine Memorial Foundation. Hivyo kwa jitihada hizo, familia kupitia Sokoine Memorial Foundation tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kwa kutoa bima za afya 100 ambazo zitatibu familia 500 zisizo na uwezo siku ya tarehe 12 mwezi wa 4 wakati wa kilele cha miaka 35 toka kifo cha baba yetu. Tunafanya hivyo kwa sababu wakati wa uhai wa baba yetu alitoa 50% ya mshahara wake kusaidia nguvu kazi mpaka siku ya tarehe 12 mwezi wa 4 alipofariki. Tukaona ni muhimu sana na sisi familia tuendeleze kusaidia wenzetu wasio na uwezo, lakini pia kwa kupitia michezo. Kwa hiyo kwa kupitia michezo hii, kila aliyenunua namba na kushiriki mashindano hayo amemchangia mtu asiye na uwezo. Marathon oye!